Ndugu zangu wa Bunge, sisi ni wafuatiliaji wakubwa wa mikutano ya Bunge la Kenya. Mimi binafsi huwa napenda kusikiliza Bunge la Kenya. Tulifurahishwa zaidi na uamuzi wenu wa kuanza kutumia lugha ya Kiswahili ndani ya Bunge, na ndicho kinachonifanya mimi nisikilize Bunge la Kenya na enjoy kile Kiswahili kile. Kiswahili chenu kina vionjo vingi, kuna vionjo vyake ambavyo peke yake ni burudani tosha kusikiliza. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Spika anavyoshindwa kutaja namba za miaka kwa Kiswahili. Twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo. Mimi nitaomba niingie huko. Nikiingia mawaziri wanaojibu ndivyo sivyo, watu tutajuana, watanijua mimi nani. Sasa mawaziri wanaojibu ovyo huko ndani ni mimi na wao, watanijua mie nani. Nasubiri tu baraza liitwe nikafanye vitu vyangu.
Baada ya wana activist kwenda pale TZ na kufukuzwa kurudi nchini, alafu Boniface akashikwa akatekwa nyara. Kenya na Tanzania mambo yamekuwa magumu zaidi. Lakini sasa tunamwona Suluhu anasema sasa Wakenya kwenye parliament hawajui Kiswahili kamwe. Anachekelea vile Wakenya wanapoongea Kiswahili. Lakini sasa wana Gen Z wameingililia Madam Suluhu mbaya sana. Lakini tulimwona juzi President Ruto aliwaomba msamaha. Sasa tujui kunaenda vipi. Tungoja tuone Suluhu atasema maneno gani kuhusu Kenya. Haya, tukizidi make sure na subscribe kwenye hii channel.